Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Almasi Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Miaka iliyopita serikali ilikuwa na nia kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika shule za msingi na za upili. Je, ni nini kilitokea katika kutekeleza nia hiyo nzuri? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Waziri Profesa anatoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Almasi Athumani Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la lugha ya kufundishia na kujifunzia ni swala la kisera kama ambavyo limeainishwa katika aya 3.219 na 3.220 ya Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014. Sera hiyo inabainisha matumizi ya lugha mbili za kufundishia na kujifunzia ambazo ni Kiswahili na Kiingereza. Na kwa sasa lugha ya Kiswahili inatumika kufundishia katika ngazi ya elimu ya awali na elimu ya msingi, vyuo vya ualimu ngazi ya cheti na vyuo vya ufundi stadi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali bado inaendelea kutumia lugha ya Kiingereza katika kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na hii ni kutokana na umuhimu wa lugha hiyo katika masuala ya kitaifa, ya kikanda na kimataifa kwa ajili ya mawasiliano na biashara ili kuwajengea wanafunzi ufahamu na umahiri katika lugha hiyo.
Mheshimiwa Almasi Athman Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Elimu amejibu kutumia sera, lakini jibu langu mimi hapa nilitumia sheria, na bahati nzuri sana amelielezea vizuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa Kiswahili kimekuwa na kuwa moja ya lugha mashuhuri sana duniani ambayo chimbuko lake ni Tanzania, je, serikali haioni umuhimu wa Kiswahili kutumika sasa kuwa lugha ya kufundishia katika elimu yetu kwa ngazi zote? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa Kiswahili sasa kimekuwa na kuwa bidhaa muhimu sana ya kuuza nchi za nje na hivyo kuingiza hela kupitia walimu wa diaspora, je, serikali ina mpango gani wa kukuza Kiswahili na kukiuza nje ya nchi?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumjibu Mheshimiwa Almasi Maige maswali yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusiana na lugha ya Kiswahili ambayo hakika ni lugha adhimu na imeendelea kushika kasi. Swala la kutumia lugha hiyo kufundishia kama nilivyoeleza katika majibu yangu ya msingi, lugha hiyo inatumika katika kufundisha katika shule za elimu ya awali, msingi na vyuo vya ualimu ngazi ya kati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bado serikali inaona kuna umuhimu wa kutumia lugha ya Kiingereza kama ambavyo nilisema katika majibu yangu ya msingi, na ndio maana Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata waheshimiwa wabunge wengi humu ndani wanawapeleka watoto wao kwenye English medium kwa sababu wanatambua umuhimu wa lugha hiyo. Kwa hiyo serikali itaendelea kutumia lugha zote kama ambavyo imeelezwa katika sera ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la kukuza Kiswahili, kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwamba lugha yetu ya Kiswahili imeendelea kupendwa na baadhi ya nchi wamekuwa wakiomba Tanzania kuweza kufundisha lugha ya Kiswahili katika nchi zao kama vile Sudani Kusini, Afrika ya Kusini pamoja na nchi nyingine. Kwa hiyo ni lugha ambayo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la lugha ya Kiswahili sio swala tu la kujua kuzungumza, lakini pia lina swala la usanifu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha ili fursa zinazojitokeza Watanzania waweze kunufaika zaidi.
Mheshimiwa Philip Mulugo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii na mimi niulize swali la nyongeza kama mwalimu kwa mwalimu mwenzangu Profesa Ndalichako. Kwa kuwa umezungumza kwamba wabunge wengi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mawaziri na watumishi wengi tu wa serikali sasa hivi wanapendelea sana kuwapeleka watoto wao shule za English medium. Lakini kwa kuwa hizi shule za English medium zimekuwa zikitoa malalamiko mengi kwamba serikali haijajenga chuo cha kufundishia walimu special kwa ajili ya kwenda kufundisha hizi shule za English medium, ni lini serikali itajenga chuo cha serikali ili walimu wa Tanzania waweze kusoma na kwenda kuwafundisha walimu hao, kwa sababu tunatumia walimu wa Kenya na Uganda?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ningependa kujibu swali la nyongeza la mwalimu mwenzangu Mheshimiwa Filipo Mulugo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lake ni la msingi kwamba serikali iandae walimu ambao watafundisha katika shule ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme swala hili si lazima tujenge chuo. Nimwambie kwamba swala hilo serikali imelipokea na tutaangalia utaratibu ambao tunaweza ndani ya muda mfupi tukaanza hata kuwa tunatoa hayo mafunzo katika vyuo ambavyo vipo hapa nchini.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya waziri yameonyesha kweli Kiswahili kimekuwa, lakini nchi ya Afrika Kusini wanafundisha Kiswahili na walitupa tenda kama Tanzania ili tuweze kuandaa walimu wa kuwapeleka katika nchi ile, lakini mpaka sasa hakuna jambo hilo limetekelezeka, na hata nchi ya Kenya sasa wametupiku wamepeleka kule. Je, Tanzania ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha kwamba wana walimu wa kutosha wa kuwapeleka nchi hizo?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace Tendegwa kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba serikali au nchi yetu ya Tanzania inao walimu wa kutosha wa Kiswahili ambao ni wabobezi. Kwa hiyo swala la upungufu wa walimu wa kutosha ambao wanaweza wakaenda kufanya kazi katika nchi za nje hamna tatizo lolote. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la nchi kuamua kwamba inafanya kazi na nani, hilo ni swala la hiari ya nchi yenyewe. Lakini kama Tanzania tuko tayari kupeleka walimu wetu wa Kiswahili mahali popote katika dunia hii, kwa sababu tunao walimu wa kutosha mahiri, na serikali inaendelea kuimarisha ufundishaji wa somo la Kiswahili kwa sababu kama ambavyo tumeona lugha ya Kiswahili imeendelea kuheshimika na imeendelea kutumika sehemu mbalimbali katika Afrika na hata nje ya bara la Afrika.
Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa swali la msingi linazungumzia swala la kufundisha Kiswahili, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anakitangaza Kiswahili dunia nzima, na kwa kuwa serikali inajua umuhimu wa kukitangaza Kiswahili, je, kina mkakati gani wa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kukitangaza Kiswahili? Kwani nchi jirani wanachukua nafasi ya kuonekana wao ndio wamejipanga katika kuuza soko la lugha ya Kiswahili.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Vulu, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika amekuwa ni balozi mzuri sana katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika. Amekuwa akikitumia katika mikutano hata nje ya nchi na ameongeza chachu ya Kiswahili kutumika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata katika mikutano ya Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imeendelea kukitangaza Kiswahili kwa kuhakikisha kwanza kinatumika katika shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini vile vile hili swala la Kufundisha katika nchi za nje ni mojawapo ya hatua muhimu ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, na hata katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tumeona kimekuwa kinatumika. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba fursa yoyote inayopatikana ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili tunaendelea kuitumia, lakini vile vile wizara yangu itaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha ufundishaji wa somo hili la Kiswahili, kwa sababu kadri ambavyo tutakuwa na wataalamu wengi wa Kiswahili, hiyo pia ni sehemu mojawapo ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo, sasa ulize swali lake.
Wananchi wengi katika kata za Fukayosi na Kiwangwa Bagamoyo wanalima mananasi kwa wingi sana. Je, kwa nini mkakati wa serikali kuhusu kuwajengea viwanda vya kuchakata zao hilo